Tunaamini kabisa kwamba mchango wa mafundi sanifu katika kutekeleza mpango wa kitaifa wa miaka 5 wa maendeleo ni muhimu, na bila mafundi sanifu tunajua mainjinia watafanya kazi kwa shida sana, au tunaweza kusema hata pengine wanaweza wasifanye kazi kabisa. Kwa hiyo ni kweli kabisa kwamba mafundi sanifu mna jukumu kubwa katika maendeleo ya hii nchi, na mimi niwatie moyo kwamba unless nyie mmerealize hilo ndio mtaelewa umuhimu wenu, lakini kama hamjarealize hamtaelewa. Lakini mkisha realize kwamba mna mchango mkubwa, then you will stand up, yani mtasimama kifua mbele kwamba na sisi tuna contribute katika maendeleo ya nchi hii. Pamoja na papers zilizokuwa presented za kitaaluma na zingine ambazo sio za kitaaluma kwa maana ya engineering kama vile stress management, naona ili excite sana watu, lakini ilikuwa muhimu kwa sababu itatusaidia katika utendaji wetu wa kazi. Naamini kabisa kwamba rapporteurs walivyokuwa na wanafanya presentation hapa imereflect hata maoni yenu kuhusiana na vitu vilivyokuwa presented hapa, na kama alivyosema chairman wa ile session kwamba zile ni initial submissions. Kwa hiyo mtakapoingia kwenye QR code pale, kama mkiwa na additional mawazo zaidi mnaweza mkaongezea pale, alafu secretariat ya board itaziweka vizuri. Labda niseme tu kwamba Katibu Mkuu jana alisisitiza kwamba atapenda kupata maazimio, anasema anataka maazimio alafu mpango kazi wa namna gani tunapanga kuyatekeleza. Kwa hiyo ni muhimu sana tukayapata incomplete. Katibu Mkuu alituagiza to prepare program ya capacity building for engineering technicians ili muingie sasa kwenye mfumo au system ya kuanza kuwa mna develop capacities. Na hii again ilikuwa ni instruction. Kwa hiyo sisi tutaandaa huo mpango na tutawakilisha kwake kwa katibu mkuu. Lakini vile vile kama tulikuwa tukisema toka mwanzoni, toka jana kwamba ule mfumo wa kisheria nao unahitaji tutautizama kuangalia namna gani ushiriki wa technicians utakuwa more visible kuliko ulivyo sasa hivi. Pamoja sasa hii na kushirikiana na institutions zingine ili hii kada ya technician iwe standalone kada ambayo inaweza ikarise mpaka kufikia huko juu kabisa, ili mtu ukiingia usije ukafika mahali ukasema nimegota hapa siwezi kuendelea, lazima labda ni chokoke pembeni ili niwe engineer labda ili niweze kupanda juu. Kwa hiyo tutafanyia kazi hilo kwa kushirikiana na institutions zingine kama ni wizara tofauti au taasisi tofauti.
Mkutano huu ni wa tano tangu 2019 na wamehudhuria watu 607. Jamani, makofi. Sisi tuliplani 450, 500. Last year walikuja kitu kama 450. Kwa hizi ni baraka, na nafikiri mwakani tutaweka provision kubwa zaidi. Kwa hiyo hizi ndo baraka za kanda ya Ziwa. Mimi nilikuwa nafikiri tukija huku labda ni mbali, labda watu watapungua. Kwa kweli nashukuru kwa kiwango kikubwa kwanza cha utulivu na ustaarabu wa hali ya juu ambao umeonekana katika kikao hiki, hasa hasa ukilinganisha na vikao vya huko nyuma. Mkutano huu ni muhimu sana katika ustawi wa mafundi sanifu na taifa kwa ujumla, sababu ndio forum kubwa ya mafundi sanifu kukutana na kujadili mada zenye umuhimu kwa ustawi wa maendeleo ya taifa. Vile vile wanapata fursa ya kujadili na kubadilishana uzoefu wa fani yao.
Na kuonesha teknolojia mbalimbali na bidhaa zitokanazo na teknolojia hizo.
Kwa majina ninaitwa Christina Lucas, ni mwanachuo wa mwaka wa pili katika chuo cha Misungwi CDTTI. Chuo chetu kinapatikana Misungwi, kinatoa mafunzo ya ufundi ujenzi pamoja na maendeleo ya jamii. Ni chuo ambacho kipo chini ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii. Kupitia kikao hiki nimeweza kuhamasika kufanya vitu mbalimbali vya kiufundi, lakini pia nimefurahia zaidi mawazo ya watu, mchango wa watu katika kuongeza ongezeko la mafundi sanifu wanawake. Ni kitu ambacho kimenifanya nivutiwe zaidi. Kwa hiyo itasaidia wanawake ambao pia wana ujuzi fulani, wana idea fulani na wana uwezo wa kufanya mambo ya ufundi, ya kushiriki katika mambo ya ufundi, na itasaidia sana kwa mwanamke kujikomboa kifikra na kiuchumi pia.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Kuwa mzalendo kwa kuthamini brand za nyumbani. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.